Mume wangu, samahani, naomba funguo ya gari.
Oh, kwa sasa sintaweza kukupa tena gari. Ina maana Fatma umejisahau mara hii? Juzi tumetoka kunikosea, tena umetoka kunikosea pakubwa sana. Kwa hiyo kwa sasa mtu ambaye atakuwa in charge wa hii nyumba na funguo za gari nampa mke mkubwa. Umesahau, upo chini ya uangalizi.
Safi sana. Mume wangu, naomba funguo ya gari. Yaani umejisahau. Hey. Wewe rudi tena kwa mganga wako mwenzangu. Yaani umekuja ulivyo una hata haya, umetoka kufumaniwa na mtoto mdogo kama kijana wako kumzaa. Bado unakuja hapo unataka kututawala eti naomba funguo ya gari. Kwa gari lipi? Ndio hivyo, ushanyang'anywa gari. Wewe endelea kupiga makelele na mimi. Hiyo ni hatua tu. Atanirudishia hilo gari, kwani unafikiri hatanirudishia? Wewe utachonga sana lakini ndio hivyo. Ha. Kwenda huko bwana. Onaga na haya kidogo. Ka? Zai, huyu ananipenda. Tena ananipenda haswa na hawezi kuniacha. Jaribu wewe. Jaribu kuchepuka uone. Mke mkubwa. We mke mkubwa. Zai, unasemaje bwana? Nipo naoga mwenzio, nakuja. Ndo umeshamaliza kuoga mke mkubwa? Au ndo umetoka bila kuoga mwenzangu, kisa umbea tu? Ndiyo. Nimetoka bila kuoga kwa kweli. Nilivyosikia tu ni wewe, najua unajipia. Ehe, niambie unajipia gani? We mke mkubwa, kwanza nina furaha. Yaani hii wiki ilikuwa ngumu sana kwangu, lakini leo nina furaha vibaya mno. Huwezi amini. Huyo Fatma sasa alivyo na haya. Hey. Niambie bwana, na wewe mbona unaongea umalizi? Ah, mke mkubwa kwa umbea. Haya, mwenzio alivyokuwa hana haya. Kaulizia gari eti. Gari? Yaani ina maana ameulizia kwamba apewe gari au? Hivi huyu mtu ana haya? Ehe, niambie. Huyo mumeo kichwa boga aliyelogwa mpaka kalogeka. Limbwata lilomuingia, amejibuje? Leo kajua kunifurahisha. Kamchana live. Kamwambia kwamba aize kampa gari kwa sababu mpaka sasa hamuamini. Alafu akamwambia kwamba mtu atakayesimamia nyumba ni mke mkubwa. Yaani nimemwacha huko limemshuka. Afadhali bora kidogo akili zake zimemrudi, maana huyu mwanaume da. Lakini Zai, swala letu liko pale pale, inabidi tuende kwa mganga. Yaani mimi leo hii nimekubali kabisa twende kwa mganga tukamuondoe huyu bibie Fatma. Hizi si akili za mume wetu. Mtu amefumaniwa kabisa, alafu anarudi humu ndani. Hapana, limeisha hilo. Sema inabidi nitafutie mganga konki sasa hivi. Kwa hiyo nipe muda kidogo, nitalifanyia kazi mke mkubwa. Wewe mbona kama kuna kitu umetia kwenye chakula? Wewe tafadhali naomba usinizoee. Nimetia kitu gani? Nimekuona kabisa kuna kitu umeweka ndani ya chakula. Nimekuona kabisa na macho yangu. Hivi unafikiria kila mtu ni mchawi eh? Unanitafuta maneno? Unanitafutia makosa eh? Sijaweka kitu kwenye chakula. Naomba uondoke hapa upesi kabla sijakasirika. Yaani wewe binti ni mchawi sana wewe. Yawezekana kuna kitu umeweka kwenye chakula kweli, maana nimekuona. Alafu ulivyoniona ukafunika chakula haraka haraka. Fatma, naomba uachane na mimi. Naomba uachane na mimi tafadhali. Nisije nikakumwagia sasa hivi chakula. Unanijua.
Mungu wangu, nimeshindwa kujizuia. Jamani mume wangu, sasa kwa nini unanifanyia hivyo? Eh? Alafu nilikuwa nataka nikwambie, yaani nimemuona Mwanahamisi kuna kitu anaweka kwenye chakula.
Naomba uniache, nimechoka sana. Sitaki kusikiza upuuzi wowote ule.
Jamani, watu wengine wanapenda kujitoa ufahamu. Aibu naona mimi.